Hii ufalme haitufikishi hapa tu Kiganjo. Ah, hapana. Ni wiki tu, wiki hii tu tuko hapa tunajiandaa, wengine will be soon be going to America to preach this gospel of Jesus Christ. Hallelujah. Yeah. Hey. Amen. Usituone hivyo useme ati tunajaribu. Hapana. Si kujaribu. Tumehitimu. Hatupatiwe mwingine, tuone vijana na Yesu. Amen. Tulisema hawa hawataimba gege. Ukiruhusu sema Pastor Jane alisema vijana wataokoka, watumikie Yesu, waimbe nyimbo za mbinguni, nyimbo zenye ufalme wa milele na milele. Hawataimba gege tu. Haleluya! Hey! Hawa hawahitaji kukampeni, hapana. Wafanye injili ya Yesu. Amen. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nisikie amen yenye upako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kiganjo, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mwanzo kabisa, I want to honor Pastor Titus for the invitation. Man of God, God bless you so much. I'm really honored. My name is Kelvin Nyakundi. I'm a gospel minister. I'm an artist, done one album, a student at Mount Kenya University, a young boy being mentored by Pastor Robert Burale and Mom Christina Shosho from Tanzania. They thank God because of the graces and they really honor them so much. Today, I want to sing my two songs or three songs if there will be time. But before I sing, I will introduce myself as I do always. Naam, bila shaka popote pale ulipo, jambo mpenzi msikilizaji, ikiwa ni wakati mwingine tunapatana hewani na natumai ya kwamba ubuheri wa afya siku zote. Niite wako kaka Kelvin Nyakundi, mtaitikia. Walisema waaganao ndio wapatanao, tuliagana ufukweni, tunapatana sasa mwambani. Mtazamaji wangu, nilipofika hapa sikubisha hodi, lakini ona sasa unanikaribisha na tabasamu. Aliniambia mamangu, mwanangu, siku moja sauti ya mnyonge au maskini haiendi mbali. Akaniambia, mwanangu, jitahidi sana ili siku moja sauti yako isikike. Nikamhakikishia mama, naenda shuleni nitajinyima, nitajitia nibo masomoni, nitajifunga kibwebwe, nitajikaza hata nilale njaa, nitang'ang'ana. Siku moja jina lako litajulikana kwa sababu yangu. Mama, siku moja utaheshimika kwa sababu yangu. Mama, siku moja utaitwa Ikulu kwa sababu yangu. Ndugu zangu nisikilize, mbona nipo hapa leo? Tutatimiza ndoto zetu iwapo tu dua letu tutampa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. DJ, nipe huo wimbo alafu tuchangamke kabisa. Nipe sauti ya juu kabisa. Weka mkono wako juu namna hii. Weka mkono wako juu namna hii, tumuone. Nisaidie kusema, watu wa Kiganjo, yuko hapa Mungu. Sikia, ninamuona Mungu mahala hapa. Sijui kama wewe unaona Mungu mahala. Sikia,
Waganao ndio wapatanao, tuliagana ufukweni, tunapatana sasa mwambani, tukisema yuko hapa, pema ni pemu, sijapopema tena, ukipema sipema tena, wanavyosema wajuzi wa maneno, tuko hapa Mungu wangu, waaganao ndio wapatanao, tuliagana ufukweni, tunapatana sasa mwambani, ukisema yuko hapa, pema ni pemu, sijapopema tena, ukipema si pema tena, wanavyosema wajuzi wa maneno, tuko hapa Mungu wangu.
sikia, tukisema
Yuko hapa Mungu wangu, yuko hapa kuinue leo. Yuko hapa Mungu wangu, yuko hapa fanye jambo. Yuko hapa Mungu wangu, yuko hapa kuinue leo. Kama Mungu aliweza kuwapigania wana wa Israeli, kama Mungu aliweza kuwashindania wana wa Israeli na Yoshua yule mwana wake Nuni akapanga Waisraeli sawa sawa, akabeba pembe saba za kondoo sawa sawa na idadi za kuhani, wakazunguka mji wa Yeriko, wakazunguka mara ya kwanza,
Sikia. Wakazunguka tena mara ya pili, wakazunguka tena mara ya tatu, wakazunguka tena mara ya nne, wakazunguka tena
mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, wakazunguka mara ya tano,
wakazunguka tena mara ya sita,
mara ya sita, mara ya saba, kuta zikabomoka.
Ninamuona Mungu hapa. Kiganja nisikie. Mungu anashuka hapa leo. Naona Mungu katika makao haya. Sikia. Yuko hapa Mungu. Yuko hapa Mungu. Weka makofi ya juu. Weka makofi ya juu kabisa. Ongeza makofi ya juu kabisa. Mwambie Bwana ni wewe. Inua mikono yako juu. Mwambie Yesu ni wewe. Umesomesha watoto wetu. Umenisaidia na watu. Baba, umesaidia kanisa letu. Umesaidia watu wa Kiganjo. Kama sio wewe Bwana, leo tungekuwa wapi? Ni wewe Baba, umetuweka hai leo. Ni wewe Baba, umetusaidia kwa maisha yetu. Ni wewe Baba, umefanya tunasoma. Wewe Yesu, ni wewe. Ni wewe Yesu, ni wewe. Ni wewe Yesu, ni wewe. Ni wewe Baba, ni wewe. Umetusaidia Baba yangu, ni wewe. Umefanya tuwe shule leo, ni wewe. Umesomesha watoto wetu, ni wewe. Baba, umesaidia kanisa letu, ni wewe. Sijaona Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe tu unastahili sifa. Ni wewe tu unastahili heshima. Ni wewe tu unastahili Mungu. Sijaona Mungu kama wewe. Sijaona Baba kama wewe. Sijaona mwanaume kama wewe. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Asante.